Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.
Akaniambia haya mjukuu wangu nenda ila kesho uwahi kuja asubuhi unga umeisha ndani ukasage mida ya saa 1 nikawa nimefika hapa nikasimama pale dirishani nikaanza kubisha hodi bibi haitiki nikaangalia pale mlangoni wamefunga kwa nje nikafungua nikapita mle ndani nikaona tu mguu wa bibi umening'inia kitandani nikawa na simu yangu ikabidi niwashe tochi nimlike nijue nini kinaendelea. Nikakutana na damu, mwili ukaishiwa nguvu, nikaanza kutetemeka. Nikatoka kule nje nikaenda kukaa, nimekaa ila muda mrefu, hatimaye nikajawa na ujasiri sasa nikampigia mjomba simu.
Mwanzo alikuwa anahitaji akae tu kwake, tulikuwa tunamshauri utatuonyeshea picha mbaya mama, watoto ni wachache sana na tuna hamu ya kuishi na wewe, kwa nini umeng'ang'ania hapa? Kwa nini usije tukakulea? Mwezi wa 5 sasa mama aliamua aende kwa mdogo wangu akaishi kule. Kabla hitimisho halijafika mdogo wangu akafariki. Ikabidi tukae upya. Ilikuwaje kwangu sasa tutokea hii.
Nilifika na kukuta mwili ambao ulikopo umelala kifudifudi na ulitambuliwa kuwa ni mwili wa Bi Minza Maduhu ambaye alikuwa ana jeraha kwenye eneo karibu na sikio, lakini pia na kwenye upande wa sura, na kukiwa hakuna macho yakiwa yametobolewa.
Huyo bibi alikuwa anaishi peke yake. Kwa hiyo niombe jamii tu ichukue jukumu la kuwalinda hawa wazee wetu, maana bibi wametuzaa wakatukuza, lakini wanapozeeka tunapowatelekeza inakuwa sio jambo jema.
Tufanye kura za maoni tuone ni nani amefanya hilo tukio. Nafanya makundi kutafuta kura za maoni na kuona ni dalili zimetokea kwa namna ipi na kilichosababisha ni nini.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu, comment, like na bonyeza alama nyekundu ya kengele hapo chini. Asante.